Kabla sijakujuza mambo mengi, taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba mlinda mlango Moussa Camara mwenye umri wa miaka 25 amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya Simba kwa kutumika katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025, ambapo rasmi taarifa zilizopo ni kwamba atatambulishwa ile siku ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8 2024, ambayo itakuwa rasmi ni siku ya Simba Day, na siku hiyo huenda tukamuona akiwa langoni endapo mambo yakiwa vizuri. Siku hiyo atavaa gloves za na kuweza kulinda lango la wekundu wa Msimbazi kwa mara ya kwanza, na itakuwa ni big surprise ambapo tutapata kuona mambo hayo katika msimu huu mpya wa mwaka 2024. Basi Camara anaenda kuvaa gloves za Ayoub Lakred ndani ya Simba ambaye amepata majeraha na imefahamika kuwa atakaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hivyo tayari klabu ya Simba wamefanya uamuzi mapema kabla dirisha halijaweza kufungwa ili kusudi aweze kuchukua gloves zake. Na sio kwamba klabu ya Simba inakwenda kuachana na Ayoub Lakred, ila ni kwamba wanamleta ili kusudi aweze kuongeza nguvu. Kumbuka klabu ya Simba ilikuwa inakataa kumwachia Aishi Manula, lakini kwa sasa nahisi kabla ya tarehe 15 ambapo dirisha litafungwa rasmi tutakuwa tumeshakwisha kufahamu yote kuhusiana na Aishi Manula, wapi atakuwepo katika klabu ipi atakayocheza. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya Simba baada ya kumleta huyu mwamba, basi wanajadili kuhusiana na kuweza kumruhusu tu Aishi Manula aelekee kule anapopataka, kwa sababu yeye hana nia kabisa ya kuweza kucheza ndani ya klabu ya Simba, nia yake ni kuondoka. Ila mambo yakiwa vizuri, endapo majadiliano yakikaa poa, basi Manula naye pia anaweza kabaki, kwa sababu klabu ya Simba wao hawana shida, kwa sababu wanatambua thamani ya Manula. Lakini kwa sasa kilichopo ni kwamba ni kuhusiana na golikipa huyu Moussa Camara ambaye tayari ameshakwisha kutua katika viunga vya ardhi ya Tanzania kuweza kumshuhudia katika msimu huu mpya akikiwasha moto. Ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana kuwahi kutokea, hususan katika upande wa kudaka amekuwa na matokeo mazuri sana katika upande wa clean sheet, amekuwa akifanya vizuri katika upande wa kuhakikisha lango hakuna mpinzani yeyote anayefanikisha kuweza kutumbukiza chochote kile. Amekuwa akidaka mambo mengi, na katika hili naweza nikasema kwamba anakwenda kuleta ushindani pia katika upande wa Ayoub Lakred. Ayoub Lakred tunakumbuka ni mmoja kati ya magolikipa wanaojitahidi sana na walijizolea sifa nyingi katika upande wa michuano ya klabu bingwa, lakini kwa sasa kwa huyu mwamba wanakwenda kuleta upinzani mkubwa sana kutokana na mwamba viungo vyake ni hatari, anajua na anaweza sana sana, na mkubali sana. Katika hii channel hii hapa Jepson Paul TV nimewahi kukuwekea jinsi gani anavyodaka saves zake, nimekukusanyia video zote za jinsi gani anavyodaka katika mechi mbalimbali, nikakuwekea hapa Jepson Paul TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe. Ila kama umesha subscribe bila shaka umeshakwisha kuiona, lakini ukibonyeza hapo alama ya kusubscribe itashuka hapo chini kama ulikuwa bado hujafika hapa. Ila kama ulisubscribe na ukaiona hujaicheki, basi pita pita posti kama ya ngapi hivi kwa nyuma utapata kuiona, au dondosha comment yako hapo chini, andika nitoe au nionyeshe hiyo video kishikaji tu, andika tu nionyeshe hiyo video, andika lolote lile, mimi nitaipata. Andika tu unavyojua wewe, mimi nitaelewa na nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuitazama, jinsi gani anavyodaka, mawezo yake hapo vipi. Hii ni Jepson Paul TV, sina la ziada, tukutane muda na saa mwingine.